Diamond Platnumz ameivunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Alikiba ya kuwa na video ambayo imeingiza views milioni 1 katika kipindi kifupi zaidi. Kama unavyokumbuka, Seduce Me iliingiza views milioni 1 ndani ya saa 38. Lakini sasa hivi ni kwamba Diamond amevunja rekodi hiyo kwa ngoma yake ambayo inaitwa Hallelujah ambayo amewashirikisha Morgan Heritage. Imeingiza views milioni 1 ndani ya saa 15, ndani ya masaa 15, na kuifanya kuwa ndo video ya kwanza tuseme East Africa kwa sasa kuweza kufikisha views milioni 1 katika kipindi hicho kifupi kabisa. Wimbo huu umeachiwa jana kama mida ya saa 5 hivi usiku, na hadi sasa hivi ukiangalia hapo ni kwamba inaangaliwa sana. Of course ina trend kwa Tanzania, ni video namba 1, na hii inamweka Diamond katika nafasi nyingine kubwa sana ya rekodi ya hapa Afrika Mashariki. Views zinakimbia sana, na kwa kweli hii ni comeback kubwa sana kwa Diamond kwa kuachia ngoma ambayo watu wengi sana wamekubali. Views nyingi zinaonyesha kwamba watu wameipenda ngoma hii na bila shaka itafika mbali sana. Na sasa hivi kama hivyo unavyoona ni kwamba imefikisha views milioni 1 ndani ya saa 15, kitu ambacho sio rahisi kukifikisha katika upande wa YouTube. Video ya ngoma yake Hallelujah imeongozwa na Mr. Mo Musa na imefanyika nchini Uingereza. Subscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata mambo mengi zaidi.